Mganga, fanya hiyo kazi.
Msijali. Hichi kinyago ni kinyago cha mpapule. Ai, kinyago cha mpapule, nyamazani kustiri. Kwa jina lingine kinaitwa Selemani. Selemani we, sele ah, sele ah, Selemani we. Kila mmoja mmoja atakishika hichi. Ai, mtafute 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 wa kucheza naye. Kamata mama, mpe na mwenzio. Mtafute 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 wa kucheza naye. Mtafute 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 wa kuruka naye. Mtafute mtafute. Ai, ukimpata mshindilie gumi la uhakika. Mtafute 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 wa kucheza naye. Ai, ukimpata mshindilie gumi la uhakika. Na mwizi wenu mkimpata mshindilieni gumi la uhakika.
Wewe, sitaki. Mathayo 5 mstari wa 5 nasema, heri wenye moyo safi, maana ndio watakao wako. Na kikemea kinyago hichi chenye sura ya unyago, chenye nia ya kuniteketeza na kunizalilisha. Mimi nikishika shirki itakuwa ni dhambi kubwa sana katika maisha yangu, sikitaki. Toa kinyago katika macho yangu, kifute kiondoke.
Chefu ovyo, lete baba.
We kama ni mganga kweli, kwa nini ung'ang'anie watu washike vitu? Eh? Eti kwa nini usiwaambie watu maneno matupu au kuwapa punje za maharage au za mchele ili utengenezee udawa humo? Kwa nini unalazimishia hivyo? Kinyago hicho anataka turoge tupofuke macho. Bado nina malengo baba, hujanipata. Kawaroge hao hao uliowazoea. Bahati yako nimekustai kwa penseli, ningekuwa kwa biki ningeku.
Usiseme hivyo.
Chukua nyago lako.
Lete.
Mpe. Siwezi kunichukua hivyo kiboya boya wewe. Jinga nikafuate maboya wenzako.
Selemani, kinyago cha mpapule. Jamani, mwizi wenu nimemuona. Na mwizi wenu yuko hapa hapa. Leo namdhalilisha. Atajua ajui, atakiona cha mtema kuni. Mmekiona hichi? Hichi ni kibano. Jamani, kama kuna mtu ameiba, ajisalimishe mapema. Hichi kibano kitamdhalilisha. Kama kaiba mwanamke, kinambana kwenye manyonyo, kwenye matiti, upo nyonyo, upo titi. Kama kaiba mwanaume, kinambana kwenye makangali. Nywi.